Rais wa taifa hilo John Magufuli kuzindua bunge la nchi yake mapema leo na kulihutubia kwa mara ya kwanza tangu aliposhinda uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba. Baadhi ya wanasiasa wanasema walitaraji kiongozi huyo angezungumzia changamoto zilizojitokeza kwenye uchaguzi huo pamoja na mjadala wa maridhiano kuelekea kupatikana mwafaka. Je, wana hoja gani kuhusu hilo? Nimezungumza na mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi, JamesMbatia. Alianza kwa kusema haya.
Mimi nilitegemea sana kuangalia namna gani ya binadamu kuleta, angehamasisha Watanzania wawe wamoja, kuhakikisha umoja wa Watanzania unaleta uzalishaji na kuifanya Tanzania kuwa sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi kwa kuzingatia haki, amani na mifumo imara. Maana yake kuwa na katiba mpya, kuwa na tume huru ya uchaguzi, kuhakikisha mifumo yote ya kwa mfano mahakama zetu, bunge letu linaimarika zaidi na utendaji wa serikali unaimarika zaidi, ili Tanzania tuweze tukaendana kwenye kasi ya mabadiliko ya teknolojia kama mataifa mengine.
Lakini mara kadha amekuwa akirudia kwamba yeye ni rais wa kila Mtanzania na sasa uchaguzi umeisha, kwa hiyo Watanzania waungane pamoja kushirikiana naye kufanya kazi. Sijui ulitaka kusikia nini zaidi?
Unajua, matendo yanajieleza vizuri zaidi kuliko maneno. Ni kwa wakati huu kuna maumivu makubwa sana. Kwa mfano, maumivu yaliyofanywa na Tume ya Uchaguzi ya Taifa na ikishirikiana na vyombo vya dola yameturudisha nyuma sana kwa miaka 28 ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kwa hivyo chuki ya Tanzania inaanza kuzama kwenda chini. Ni kweli unaweza ukasema ni rais wa wote, lakini unajua tuangalie kauli zinazotoka kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Kwa hivyo matendo yaongee zaidi kuliko maneno.
Tayari Mheshimiwa Magufuli amezungumza na taifa na hakugusia chochote kuhusiana na mwito kama ambao umeutoa jana wa mjadala kuelekea maridhiano ya kitaifa. Nini fikra yako kuhusu hili?
Tunapozungumza kwa mfano, Rais Mwinyi Zanzibar amezungumzia sana kuhusu suala la kuleta maridhiano na kwa upande wa Zanzibar, na uwezo ukaizungumza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kuizungumza Zanzibar. Na ukianzia meza ya mazungumzo, Tanzania imekuwa ni kinara wa kuhakikisha nchi nyingine zinakuwa kwenye amani. Kwa hivyo duniani kote lugha inayozungumzwa ni meza ya mazungumzo, meza ya maridhiano. Mtu ambaye hataki kuliona hilo, mimi naona kwa kweli ni kwamba tunarudi nyuma. Hilo ni giza nene ambalo liko mbele yetu.
Na unadhani Rais Magufuli labda kuna wakati atasikia kilio hiki wakati tayari amekwisha kiri mara kadha kwamba uchaguzi ulikwenda sawa?
Yeye anaweza akasema sawa, na taarifa anazo, naamini anazo vizuri kabisa, kwa sababu ukiangalia mauaji yametokea Zanzibar, chuki iko Zanzibar, hata Rais Mwinyi amesema hayo. Ukiangalia bara, hali sio nzuri bara. Kwa hivyo haya tunayoyazungumzia sisi, Tanzania ni mali ya Watanzania wote. Tanzania ikiharibika tunaharibikiwa sote. Sasa tukubaliane kwamba tuna tatizo, na kama tuna tatizo basi tulitatue.
Ninarudia tena swali langu kwamba unadhani wakati huo utafika?
Ninaamini, huwa inapenda sana kufikiri chanya. Ninaamini itafika mahali hii chuki inayoendelea, kwa sababu itatuumiza sisi sote, ili chuki hii ikiondoka, na yeye atakuwa amefunguka na chama chake kipo kinasikia na Watanzania wanasikia, kwa kuwa Tanzania ni mali ya Watanzania wote na sio mali ya mtu mmoja au sio mali ya kikundi cha wachache.
Ni JamesMbatia, mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi huko nchini Tanzania.
La demokrasia ni kuleta maendeleo na sio fujo, na hakuna demokrasia isiyo na mipaka. Aidha, uhuru na haki vinakwenda sambamba na wajibu, na hakuna uhuru au haki isiyo na wajibu, vyote vinakwenda sambamba. Najua nimeeleweka vizuri.